Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kiongozi wa juu wa Dar es Salaam Young Africans kuwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi airport kwenda kumpokea mshambuliaji raia wa Burkina Faso Yacouba Sogne, mashabiki hao wa Dar es Salaam Young Africans kama kawaida wakajaa airport mchana saa 7 wakimgoja striker huyo na kukaa hapo muda mrefu bila mafanikio yoyote ya Yacouba Sogne kutua. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa afisa mhamasishaji Antonio Nugaz umeomba radhi na kusema,
Department kwamba lazima tuwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans wote mliokuwepo uwanja wa International Julius Kambarage Nyerere International Airport kuweza kutawanyika na kwenda sehemu nyingine kufanya shughuli zenu za kawaida, kutokana na mazingira ya kwamba sisi tulikuwa hatujatangaza rasmi kupitia vyanzo vyetu vya habari ambayo ni Yanga SC Instagram ama Twitter ambayo iko verified leo ya Yanga SC 1935 na pia vile vile Facebook ambayo pia iko verified ikiwa na blue tick ikiwa imechagiza hicho. Lakini kwetu sisi tunaomba kwa hizi taarifa mkanganyiko, tunaomba radhi sana wapenzi, mashabiki na wanachama Young Africans, mjue kabisa kwamba taarifa iliyokuwepo ya kwenda airport kumpokea Yacouba Sogne si sahihi, na tunaomba muendelee kutawanyika, muende kwenye vituo vya tiketi kwa ajili ya kujipatia tiketi ya wiki ya wananchi.
Basi kutokana na mkanganyiko huo uliozua maswali na manunguniko kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, inaonekana kuwa katika uongozi wa Yanga hakuna mawasiliano mazuri. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.